Mradi huu tunaujenga kwa utaratibu wa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Pale tulipotoka tayari pale tunatengeneza kama kilomita 6 tunatandaza na wataalamu wetu wa ndani wanafanya. Na hapa tayari mhandisi yuko hapa, anatoka mamlaka ya maji ya Tabora, anasimamia hapa. Na tunatumia kwa ufupi, tunasema tunatumia force account. Mradi huu kama tungalikwenda utaratibu wa kumtafuta mkandarasi, isingalikuwa chini si chini ya bilioni 1.5. Lakini mradi huu sasa utaujenga kwa milioni 850 mpaka 900. Hakuna wasiwasi. Na kwa utaratibu huu mradi huu utamalizika ndani ya miezi 2. Kwenye miradi ya maji kawaida mradi kama huu ungalichukua mwaka mmoja. Lakini sasa mnaona spidi inayokwenda ni kubwa na tunafanya kwa bei nafuu na wananchi na quality ya nondo mnaziona au quality ya material ni nzuri. Kwa vile kila kitu tunachofanya hapa tunafanya kwenye ubora wa hali ya juu na wananchi watapata huduma nzuri. Tenki hili kama ingalikuwa kwa utaratibu wa zamani ingalichukua miezi 7 ama miezi 8. Lakini sisi tunajenga ndani ya mwezi mmoja na nusu itakuwa limekamilika. Na utaratibu huu tunaokwenda nao ndio tunaenda nao katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Miradi yote ambayo tulikuwa tunatekeleza zamani ilikuwa tunatumia muda mrefu, pesa nyingi na value for money haipatikani. Mabomba yanakuwa mabovu, hakuna mtu ambaye anajali. Lakini kwa utaratibu huu ambao tumeuleta sasa, mfumo huu ambao tunaotumia, tunaamini sasa kazi itakayofuatika hapa itakuwa na viwango vinavyostahili. Haya yote serikali inafanya kuhakikisha kwamba Watanzania kama wako hapa Mwandiga au wako maeneo mengine yote wanapata huduma ya maji safi na salama.